Leo ni siku ya Boxing Day, sikukuu. Kwanza nataka niwatoe shaka, niwatoe wasiwasi. Mungu hana sikukuu inayoitwa Boxing Day. Mungu hana sikukuu ya kupigana watu. Boxing Day ni siku ya watu, mnajua tena bwana. Sasa katika vitabu vyote Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, haya mambo hayajazungumziwa, haya ni mambo ya hapa hapa tu. Alafu share sasa tunaingia katika mwaka mpya. Huu mwaka mpya sio wa Kiislamu, lakini ni mwaka wa mpya huu toka Yesu aondoke. Unaona wanaita Anno Domini. Kwa hiyo tunaingia 2025. Kifupi, Mungu hana sikukuu inaitwa Boxing Day. Mungu sikukuu zake ni mbili tu, Idil Fitri na Idil Udhuhia. Idi ya kwanza na Idi ya pili watu wanakwenda hija, ambayo hiyo Idi sasa hivi karibu tutaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu watakwenda Idi ya kwanza, alafu watu watakwenda baada ya sikukuu ya Idi watu watasubiri mfungo tatu, ndio kuna sikukuu nyingine inaitwa Idil Udhuhia, yani sikukuu ya kuchinja, siku ambayo Nabii Ibrahim alitaka kumchinja mwanae, Mwenyezi Mungu akamletea kondoo, ndio ikaja ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lakini Boxing Day kwa Allah, wala huyo Mungu mwenyewe anayemwita Yehova, hakuna kwenye maandiko, hakuna kwenye nini. Hizi ni sikukuu ambazo zimepangwa na wanadamu tu hapa duniani. Naam.
Ukiachana na hilo Ustaz Mazinge, siku hizi kumekuwa na madhehebu mengi, madhehebu ya dini hizi za wenzetu hizi. Kila mtu sasa hivi, hata wewe sasa hivi unajua ukitaka kuanzisha nini dini yako unaweza ukaanzisha, ungekuwa huko, lakini Mungu akunusuru. Kwanza eti liko swali baadhi ya watu wanajiuliza, huyu mtu alisilimu au nini? Kwanza hebu weke sawa hapa.
Nani? Mimi sijasilimu. Mimi nimezaliwa Muislamu. Baba yangu alikuwa anaitwa Othman Mrisho Mazinge. Mama yangu alikuwa anaitwa Hatiba Musa. Mzee wangu amekufa mwaka 1988. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi ni damu ya Uislamu, nimezaliwa bwana katika Uislamu, na nikakumbuka aya ile Allah anayosema wala tamutuna illa wa antum muslimun, msife hali ya kuwa nini Waislamu. Kwa hiyo mimi ni Muislamu original, ila nimesoma tu, nimesoma vitabu mbalimbali, hadithi bwana. Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa haya madhehebu nimeona baadhi ya wachekeshaji katika nchi ya Tanzania na wenyewe wanafungua makanisa. Hivi mchekeshaji anafungua kanisa hivi watu hawapati ibla kweli? Mchekeshaji yuko kwenye makatuni huko eti naye anafungua kanisa watu wana
Baada ya kuishiwa. So unajua unaweza kuwachekesha watu wasicheke, alafu ile kazi yako ikawa hamna kitu. Kwa hiyo anaona sasa aingie kwenye mfumo wa kufungua labda kanisa lake ili aweze kama wengine. Makanisa yote unayaona kuna watu wengine wanakusanya watu usiku wanasema wanakesha. Yani ndio biashara hizi, ndio biashara zilizopo sasa hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwisho wa dunia kutakuwa na makundi 72. Alipotamka makundi 72 hakuwa na maana katika Uislamu. Kutakuwa na madhehebu zaidi, yani kutakuwa na dini zaidi ya Uislamu, kutakuwa na dini nyingi nyingi sana. Sasa utaona duniani kuna dini zaidi ya 10,000. Kuna dini ya mtu na mumewe, kuna dini ya mtu na watoto wake, kuna dini sijui watu wameokoka, sijui kuna dini watu wanafanya miujiza. Bwana, wakati Yesu anasema atatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, na watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata yamkini waliokuwa wateule. Wakiwaambieni niko jangwani msitoke. Lakini leo watu wanatoka usiku wanakwenda sehemu wanakesha. Kwa hiyo katika dini ambazo umezisema, miongoni mwa dini hizo ni hao watu. Ukiona watu wamekusanyika kwa wingi bwana, wanafanya ibada ambayo Mungu hajaiamrisha. Yesu anasema unapotaka kuswali ingia katika chumba chako cha siri, muombe Bwana kwa siri na Mwenyezi Mungu atakujaza. Lakini watu sasa hivi wanapayuka payuka tu. Hii yote katika dunia ndio katika dalili za kiyama, yani tunaelekea mwisho. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa aya moja tu, anasema katika Surat Maida aya 3 aya 5, Surat Al-Imran, anasema Surat Al-Maida sura ya 5 aya 3, Allah anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Kwa hiyo dini ni moja tu, dini ambayo Mwenyezi Mungu amewaamrisha watu. Amechagua sehemu moja, akamwambia Nabii Ibrahim, ijenge nyumba yangu hapa na watu wote wa mataifa watakuja. Yaani watu wote utakuta Mchina, sijui Mwingereza, sijui utakuta sijui Mspania, Mtanzania, sijui wote wanakwenda katika nyumba ile. Alafu wote wanakuwa wote wamevaa nguo moja. Alafu wote wanasujudu kwa pamoja. Alafu wote wanamuitika Mungu wao, Rabbeka Allahumma Rabbeka. Yeye anaambia Bwana tunakuja katika nyumba yako. Hiyo ndiyo dini ya ulimwengu mzima. Wanakutana wapi? Wanakutana Makkah Mukarram. Pale Maka ndio katikati ya dunia. Yaani ukisimama pale Maka, kikiteremka kitu kutoka mbinguni kinateremkia pale Maka, ndio katikati ya dunia. Na Biblia vile vile inasema jiwe walilokataa waashi ndio jiwe kula pembeni. Kwa hiyo hii dini ya Uislamu haina Boxing Day. Dini ya Kiislamu haina sijui kuzaliwa sijui kwa Yesu sijui tarehe 25 Disemba. Wakati madhehebu mengine anasema Yesu ni Mungu. Sasa Mungu hawezi kuzaliwa tarehe 25 Disemba. Haiwezekani. Kama Mungu anazaliwa tarehe 25 Disemba, yule aliyempokea tarehe 24 aliumbwa na nani wakati Mungu amezaliwa tarehe 25 Disemba? Kwa hiyo hizi zote ni fiksi tu. Watu wamebamba bamba ili kuendesha miradi yao. Naam.
Yote kwa yote, siku hizi mwamko wa mihadhara watu hawakuoni katika baadhi ya mihadhara. Tatizo ni nini? Ni mwamko wa mihadhara umekuwa mdogo sana kwa Waislamu, Wakristo. Hili tatizo ni nini?
Watu wamekuwa busy, hata ukiwaita kwenye mikutano hawaji. Kwa hiyo utakuta tukitoka sehemu mbalimbali ndio tunafanya mihadhara. Lakini Waislamu ukiwaita wanakuja. Sema bado tu hatujapata maandalizi. Na inshallah hivi karibuni nataka kuandaa kongamano kubwa sana. Yaani hilo kongamano litashtua nchi. Nataka kukusanya mapasta wote. Nataka nidili nao watueleze huu utume wanaodai kila siku wao. Watu afu mitume wote wanakuwa wanatoka sehemu moja tu Mbeya. Tunataka watueleze bwana watupe ufafanuzi maana hatuelewi. Unaona kila mtu akiibuka mimi mtume. Kila mtu akiibuka mimi mtume. Kila mtu akiibuka mtume. Ukimwambia we Mungu amekupa nini mpaka ukaja ukawa mtume, hoja hawana. Kwa hiyo nataka kufanya mdahalo mkubwa, na mdahalo huu nitautangaza kwenye Saimu Gwao TV na watu wote mtauona, na nitawaambia nini tufanye ili tuweze kufanikisha mkutano huu.
Yote kwa yote tunakwenda mwaka 2025. Naizungumziaje ibada ya hija na maandalizi yako? Kuna mtu alisema alikuahidi. Vipi hili?
Yule mtu alioniahidi yuko pale pale inshallah, na hata kama yeye hakufanya, kwa sababu mimi mwenyewe nimeweka nia. Bwana Allah aniwezeshe na mimi niende alipokanyaga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua ukienda hija ukirudi unasamehe madhambi yako, yani umezaliwa upya. Sasa wengi hawezi kwenda hija. Mtu anaweza akamdhamini mtu mamilioni ya pesa, lakini hija asiende. Mtu anaweza akamdhamini mtu akamnunua mtu labda akafanyeje, akafanya shughuli ya mamilioni, lakini hija milioni 16, milioni 12 akashindwa kwenda. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai ili na sisi tuweze tukaenda huko tukapaone sehemu takatifu, sehemu ambayo Nabii Ibrahimu aliomba dua akamwambia Rabbi jalia mji wa Maka uwe mji wa amani na salama. Naam.
Tumekuwa tukizungumza na taasisi ya iTravel. Kwa hiyo nakukaribisha katika hii taasisi ambayo iko vizuri katika masuala ya hija. Nafikiri ulikuwa unanifuatilia mwenyewe kila kitu. Niko na mwanachuoni Sheikh Twaha Suleiman Bane, tunahamasisha ibada ya hija. Kwa hiyo tunakukaribisha katika taasisi ya iTravel. Ukipata mtu kukulipia uje kwetu huku. Unalizungumziaje?
Hilo swala ni zuri kwa sababu nyinyi mnapita, nyinyi kuna wengine wanatembea kuhamasisha zinaa, kuna wengine wanatembea kuhamasisha ununue laini za Tigo, kuna mwingine anatembea anahamasisha pombe, kuna mwingine anatembea. Kwa hiyo nyinyi jinsi mnahamasisha, Mwenyezi Mungu atawalipa Allah Subhanahu wa Ta'ala.